Baba, ni wewe tu ndiye Mungu uliye mkuu, mwenye enzi na mamlaka yote, juu mbinguni na hata chini duniani na hata katika sehemu za chini za majini. Hakuna Mungu mwenye uwezo kama wewe. Tupo tayari Bwana kusikia kutoka kwako. Tunaomba Bwana ukajidhihirishe, ukaonekane kwa namna nyingine tena kwa siku ya leo. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amen. Bwana wabariki sana wana wa Mungu. Bwana wabariki sana na kuwatendea mema. Haleluya. Mamangu, Mungu awabariki sana nabii wa Mungu, watumishi wote wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa na uongozi wote wa kanisa na kanisa kwa ujumla, itifaki yote ikizingatiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Naamini kunacho kitu ambacho Bwana anafanya katikati yetu kisicho cha kawaida. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ninaamini kila kitu huwa kinafanyika kwa kusudi na kwa mapenzi ya Mungu. Naamini kunacho kitu ambacho Bwana anataka jioni ya leo tukaweze kujifunza. Haleluya. Kila mtumishi wa Mungu, Mungu anapomuita anampa mfumo tofauti tofauti ya utumishi. Jana niliweza kueleza sisi wote ni watumishi, lakini neema na utendaji kazi wa vile Bwana anafanya kazi ndani mwetu inatofautiana mmoja kwa mwingine, lakini yote ni kwa sababu ya kusudi kuu la kujenga mwili wa Kristo. Katika utumishi wangu napenda sana Bwana aliniita kwa namna ya kufundisha. Pasipo kufundisha wana wa Mungu ni kama umemtoa samaki baharini, huku katika nchi kavu hawezi kufanya chochote kile. Katika utumishi wangu huwa ninaamini Biblia inasema baada ya kulisikia neno, Mungu anadhihirisha ile neno kwa ishara, miujiza na hata maajabu yaliyo mengi. Kwa hivyo siku ya leo kwa neema ya Mungu nashukuru Bwana pia kwa watumishi wa Mungu ambao wako katikati yetu. Bwana wabariki sana. Naamini Bwana ana kazi kuu anaenda kufanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Nataka tuendeleze somo letu ambalo imekuwa ni kichwa cha kongamano letu ambalo naliita kushinda mateso ya damu fuatilizi. Kushinda mateso ya damu fuatilizi. Siku ya jana tumekuwa tukijikita katika kitabu cha Ezekieli 16:1 mpaka 14, na andiko letu lingine ni yale andiko la Ezekieli 35 mstari wa 6. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Ezekieli 35 mstari wa 6. Kwa hivyo nikaweza kusema siku baada ya siku tutaweza kuweka neno hili katika vitengo tofauti tofauti. Tutaweza kuangalia siku ya mchana, ibada ya asubuhi na ibada ya mchana. Tuliweza kuangalia msingi kuhusu damu fuatilizi na namna ya kushinda mateso ya damu fuatilizi. Jioni tukaweza kuangalia namna ya kushinda ama kushinda vifungo vya damu fuatilizi. Kushinda vifungo vya damu fuatilizi. Sasa leo kwa neema ya Mungu tukaweza kuangalia namna ya kushinda kulemewa na vifungo vya damu fuatilizi jana jioni. Leo kwa neema ya Mungu nataka nishughulikie eneo ambalo naliita kushinda maagano ya sauti za damu fuatilizi. Kushinda maagano ya sauti ya damu fuatilizi. Ama ukipenda unaweza sema kunyamazisha maagano ya sauti za damu fuatilizi. Kunyamazisha au kushinda maagano ya sauti za damu fuatilizi. Kunyamazisha au kushinda maagano ya sauti za damu fuatilizi. Andiko letu kuu tutajikita katika kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 4, Mwanzo 4 mstari wa 5 mpaka 15. Mwanzo 4 mstari wa 5 mpaka 15. Biblia inasema hivi: bali Kain hakumtakabali wala sadaka yake. Kain akakadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kain, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Ati sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka wapi? Sema, kila sauti inayonena kutoka eneo lolote lile, iwe ardhini, iwe angani, iwe kwenye vyanzo vya maji, iwe kwenye mwitu au eneo lolote lile, E Bwana Mungu, nipe neema ya kunyamazisha hayo maagano ya damu fuatilizi katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti inayonena katika eneo lolote lile ya damu haina uwezo juu yangu. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 21 1 mpaka 7. Samueli wa pili 21 1 mpaka 7. Samueli wa pili 21 1 mpaka 7. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu. Kwa nyumba yake yenye nini? Kwa kuwa waliwaua hawa Gibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni, akamwambia, basi Wagibeoni si wa wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori. Na wana wa Israeli walikuwa wamewapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hawa Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hawa Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza, yule mtu aliyefanya nini? Geukia mwenzako mwambie, ni nani alikupoteza? Ni mtu yupi alikupoteza? Wakasema, wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Sema, e Bwana Mungu, kila mashauri yaliyofanywa katika uso wa dunia yakatuwekea mipaka, yakaharibu hatima yetu, tusiwahi kukaa au kupata kutulia. Kila roho za uharibifu zinazotokana na maagano fuatilizi yanayotesa ama kuzuia upenyo wa maisha yangu mwaka kwa mwaka, na nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Isaya 28, Isaya 28 14 mpaka 18. Isaya 28 14 mpaka 18. Isaya 28, Isaya 28 14 mpaka 18. Basi lisikieni la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hao walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti. Tumefanya agano na nini? Tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndio kanuni, na haki kuwa ndio timazi. Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujistiri. Na agano lenu mliloagana na mauti litapatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyaga nalo. Haleluya. Isaya 29. Isaya 29 1 mpaka 6. Ole wa Arieli, Arieli, mji ambao Daudi alifanya kituo chake ndani yake. Ongezeni mwaka baada ya mwaka, sikukuu na zirudi wakati wake. Ndipo nitamuudi Arieli, kutakuwepo na maombolezo na kilio, na atakuwa kwangu kama Arieli, nami nitapiga kimo juu yako pande zote. Nitakuhusuru kwa ngome, nami nitajenga maboma ya kuzunguke. Nawe utashushwa, nawe utanena toka chini ya nchi. Utashushwa nawe utanena toka chini ya nini? Na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini, na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo ikitoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini. Lakini wingi wa adui zako utakuwa kama mavumbi membamba, na wingi wao watishao utakuwa kama makapi yapitayo. Naam, itakuwa mara na kwa ghafla, na atajiliwa na Bwana wa majeshi kwa ngurumo na tetemeko la nchi na sauti kuu na chamchele na tufani na mwali wa moto uteketezao. Ayubu 15:21. Sauti za utisho zi masikioni mwangu, sauti za utisho zi masikioni mwake. Katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila sauti za utisho ambazo zinateka hatima yangu, kila mteka nyara anayetumia sauti za utisho ili kutesa maisha yangu, nakataa kila sauti za utisho zinazonizuia ninapokaribia mafanikio yangu katika jina la Yesu Kristo. Sauti za utisho, achia hatima yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kila maagano yaliyofanywa eneo lote lile husika ili kunizuia nisipate upenyo, nisipate ushindi, nisipate mafanikio, nisidumu katika jambo lolote husika, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Najitangazia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, mara kwa mara huwa ninapenda kusema katika falsafa zangu, wanafalsafa huwa wanapenda kukuja na vitu kwa Kiingereza zinaitwa quotes, ama vitu ambavyo wanasema wakati fulani misemo. Mara kwa mara huwa napenda kuambia watoto wa Mungu, ukishindwa kujifunza, unajifunza kushindwa. Kila kitu maishani kina mwalimu wake. Kila kitu hapa duniani, walimu wana walimu wao, wanajeshi wana walimu wao, marais wa manchi kuna elimu wanapewa ya uongozi na walimu wao, mawaziri, wanabunge wana walimu wao, hata wale ambao ni wakimbiaji wana walimu wao, waimbaji na wacheza vyombo wana walimu wao. Hata inapofika katika masuala ambayo ni masuala ya kiroho, tunahitaji maarifa ya kiroho.
Kunavyo vita hautawahi vishinda kama hauna maarifa husika. Na ndio Biblia ikasema katika Zaburi 107 mstari wa 20 nasema, hulituma neno nalo huwakomboa na kuwatoa katika maangamizo yao. Unapoelewa neno litakusaidia kushinda falsafa za maneno ya watu. Duniani hatuhitaji maneno, tunahitaji neno. Kwa maana maneno yanavunja moyo, lakini neno linaleta uzima. Maneno yanaharibu, lakini neno linatengeneza. Maneno yanabomoa, lakini neno linajenga. Na ndio unaona hata Yesu alipokuja hapa duniani, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, inasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, na neno likaweza kuachiliwa katika uso wa dunia, na neno likaja katikati yetu. Na hilo neno ndio lilikuwa linazungumza kuhusu Yesu Kristo. Ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna maarifa. Siku tulizopo, kama vile maarifa yanaongezeka duniani, unahitaji kujiongezea maarifa ya neno la Mungu kuliko vitu vyovyote vile. Maana shetani, kama vile teknolojia inabadilika siku baada ya siku. Miaka ya zamani, unapoangalia miaka ya zamani, hata katika masuala ya teknolojia, mawasiliano, mambo ya simu, miaka ambazo wakati fulani ilikuwa kupiga simu, ulisikia kunakuwa na simu ambazo unasikia zinazungushwa, alafu unasikia nasema nipe namba 6, miaka zile. Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Siku hizi huko tu hapa, yani Biblia na Waswahili wenyewe wanasema ati dunia imekuwa kiganjani. Uko mahali hapo unaongea na watu wako bara lingine la Marekani, unaongea na watu wako Asia, unaongea na watu wako Ulaya, kwa sababu mambo yamebadilika. Vile mambo yanabadilika, huwa napenda kusema kwa Kiingereza nasema, if you don't update yourself in the things of God, you shall remain in the congregation of the outdated. Yani usipojiongeza katika maarifa ya vitu vya Mungu na maarifa ya neno la Mungu, utabaki katika jumuiya ya wale waliopitwa na wakati. Huwezi kuishi kwa siku za zamani kwa nyakati hizi. Nakumbuka miaka ya 70 tulikuwa tunavaa suruali zingine ambazo tunaziita raisoni, na alafu tunavaa wakati fulani platform, alafu ndio ilikuwa, alafu inakaa hivi, alafu tunaona ndio system ya miaka. Lakini siku hizi raisoni tena haipo. Platform sasa imekuja, wakati fulani ni wanawake wanavaa, si tena wanaume wanavaa. Lakini miaka zile, alafu tunaunda nywele, tunaweka mafuta ya aina fulani, alafu inakuwa hivi, unaona afro, unaona mambo yanakwenda. Kama vile ilivyokuwa, vile vitu vinabadilika, hivyo ndivyo katika neno la Mungu. Mwana wa Mungu, geukia mwenzako mwambie, falsafa za Daktari Sikenga anakuambieje? Ukishindwa kujiongeza, utaongezewa kushindwa. Hana mwenzako mwambie, ukishindwa kujiongeza, utaongezewa kushindwa. Mama nabii, utakumbuka miaka ya zamani, hata sisi watumishi wa Mungu wakati fulani tungeambiwa tuendelee kusoma masomo ya zuoni na nini. Mimi niko na Roho Mtakatifu, mimi sihitaji hata kujiongeza nini na nini na nini, miaka zile za zamani. Lakini sasa hivi mfumo wa dunia wanakulazimisha. Kuna nchi ukitaka kwenda wanakuambia una vyeti vya theolojia. Yani kama hata hautaki, yani hiyo ni qualification. Kama hauna wanakuambia. Kuna nchi ukitaka kwenda kuhubiri hata wakupe visa, wanakuuliza jamani, imekuwa mfumo wa kote duniani. Kama vile dunia inabadilika, unahitaji neno la Mungu likubadilishe. Hadi mwenzako mwambie wakati umefika. Neno la Mungu lisipokubadilisha, utabadilishwa na dunia. Na ndio wakati umefika. Wana wa Mungu, nataka tufike mahali hatusomi tu neno, inahitaji tule neno. Ambia mwenzako mwambie ufike viwango vya kula neno. Hallelujah. Nikupe andiko, usinipige mawe. Kwa nini nasema hivyo? Yeremia 15 mstari wa 16 inasema hivi: maneno yako yalionekana nami nikayala. Maneno yako yalionekana nami nikafanya nini? Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi.
Yeremia 15 mstari wa 16. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Yani vile neno la Mungu linaendelea kuja, neno la Mungu lina ufunuo siku baada ya siku. Kuna mtumishi katika historia ya utumishi, kuna mtumishi ambaye alikuwa mtumishi muasisi, ambaye mtumishi ambaye ni majenerali katika masuala ya Injili, alikuwa anaitwa Billy Graham. Katika utumishi wake aliitwa kuhubiri hasa katika mass congregation na zile mass crusades, mikutano sana ya nje. Lakini ujumbe wake ulikuwa umejikita katika kitabu cha Yohana 3:16. Na kila siku alikuwa anahubiri hicho kitabu Yohana 3:16. Lakini kila siku anapoihubiri ina ufunuo mpya. Usizoelee neno la Mungu. Mungu hazoeleki. Geukia mwenzako mwambie usimzoelee Mungu. Mungu si kula ambao tunaweza sema ni mjomba wetu ama shangazi yetu ama babu yetu, unasema nimemzoelea. Mimi kuna wakati fulani Mungu huwa ananipa mafunuo mengine, anaweza niambia soma andiko fulani, nasema na hili ni andiko nimekuwa nikilisoma sana, lakini wakati ninapoangalia, sasa anaponipa ufunuo kuhusu lile andiko, napata ananinenea kitu kizito sana. Wana wa Mungu, wacha turudi katika Mwanzo. Biblia inasema katika ile kitabu cha Mwanzo kulikuwepo na vijana wawili ambaye mmoja alikuwa anaitwa Kain na mwingine alikuwa anaitwa Habili. Wakati kama huo walipokuwa katika uso wa dunia, kitu cha kwanza ambacho Mungu alipomuumba mwanadamu na hata mwanadamu alipozaa mwanadamu wa kwanza duniani alipozaliwa, kitu cha kwanza ambacho Mungu alianza kuhusika nao, alianza kuwaonesha namna ya kufanya kazi. Hapo ndipo baadaye kanuni nyingine akaanza kuwaonyesha namna ya kutoa. Sasa hapa kulikuwepo na kanuni ambayo Bwana akamwambia, nataka muende mnitolee. Katika kutoa zile sadaka, Habili anapoenda pamoja na Kain, Habili sadaka yake ikakubalika mbele za Mungu, lakini ni kama Kain alitoa sadaka ambayo haikumpendeza Mungu ama vitu ambavyo kumpendeza Mungu. Lakini Kain akawa na moyo wa uchungu, akamuinukia ndugu yake Habili akamuua. Na katika kumuua, baadaye Bwana akaja akamuuliza swali, maana Mungu alikuwa amejua kila ambacho kimetendeka. Akamuuliza Habili yuko wapi? Akamuuliza Kaini, akamuuliza sasa Kaini yuko wapi Habili ndugu yako? Kaini akajibu kimadharau tu, akajibu tu, akampa Mungu matusi ya nguoni, akaanza kumwambia Mungu, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? We angeukia mwenzako kumwambia, unaweza jibu hivyo Mungu mwenye enzi jamani? Anamwambia, anamtukana Mungu, anamwambia mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yaani kwa njia moja ama nyingine akawa roho ya ubabe na roho ya kiimla ikawa imemwingia, akaanza kujipiga kifua. Lakini Mungu akikuona ni kama unaonekana wewe ni mjuaji sana, anajua mahali penye atakumimina. Ukiangalia Daktari Sikenga huyu ameminiwa na Mungu zaidi ya miaka 35 nikimiminiwa, mpaka ilifika mahali Bwana akisema right left, yani sina cha kusema. Akisema ondoka naondoka, akisema nyamaza, akisema nyenyekea, yani sitastaki maswali mengi sana. Kwa sababu kuna miaka fulani nilikuwa nafikiria ukiwa na madigrii mengi, ukisoma sana ndio mfumo wa maisha. Kumbe unaweza soma sana, lakini pasipo neema ya Mungu hiyo masomo yanageuka kuwa makaratasi tu ambayo hayakusaidii kitu. Hiyo elimu, licha ya kuwa na elimu, nalipigwa na ugonjwa ulionitesa kwa miaka 22. Elimu na mahospitali zote kote duniani hazikuniponya. Lakini niliponyenyekea wakati kama huo, nimeombewa sana na baba yetu Askofu Mkuu Maboya. Kila wakati napelekwa naombewa, naombewa, lakini leo hii niko hapa, Bwana alikwisha niponya. Na niko hapa napiga gombo, haleluya. Na ndio ukiniuliza kama ni mapito ya maisha, naelewa. Mapito ya maisha nimeyapitia. Kama ni mapito naelewa. Mapito ya kiuchumi nimeyapitia, mapito ya kindoa nimeyapitia, mapito ya kiafya nimeyapitia. Lakini wewe ndugu unakuja tu hapa kanisani, pengine hata ndugu akusalimia ama nini, unasema naama kanisa hilo, kanisa hawana upendo. Ambia mwenzako, mwambie bado hujakutana na mapito wewe. Haujapitana nayo. Kuna vitu hujakutana navyo.
Wewe unakuja tu hapa kanisani ati kiongozi ama wa ibada ama nini ama mtumishi wa Mungu asipokutambua unasema ile kanisa hawajui kutambua wageni, hawaoni hatima. Inatakana ufike mahali hauhitaji wanadamu wakutambue, unahitaji Mungu akutambue. Maana Mungu akikutambua wanadamu watakutambua tu. Mungu akikutambua utaeleweka tu. Na ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu. Ambia mwenzako, mwambie wewe unaimba unasema unifinyange, unifanye jinsi vile upendavyo. Siku utafinyangwa. Ambia mwenzako, mwambie siku utafinyangwa. Siku utaingia. Kuna somo fulani huwa nafundisha in the Potter's house, katika nyumba ya mfinyanzi. Unafinyangwa mpaka inafika mahali ni kusikia tu sauti ya Mungu. Unakaa hivi, awe mtoto awe mtu si wa rika yako, unanyenyekea tu kwa sababu ulishafinyangwa. Ambia mwenzako, mwambie bado unajipiga piga kifua kwa sababu bado kuna mahali haujapita. Siku utafinyangwa vizuri, hautakuwa unaongea. Utakuwa unakaa tu hivi unaangalia, unasema Yehova tu, ni Yehova tu. Angalia Ayubu vile alifinyangwa. Alifinyangwa mpaka anafika mahali. Anafika mahali anasema Bwana ni wewe tu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 23:7 mpaka 8, sijui kwa nini, Ayubu 23:8 mpaka 10, sijui kwa nini Bwana ameleta hii kwa wakati kama huu. Ayubu 23:8 mpaka 10. Anafika mahali ambapo anasema nalienda mahali afanyapo kazi hayupo, nalimtafuta kushoto hapatikani, nikaenda kulia hayupo, nikaenda mahali afanyapo kazi lakini sikumuona. Lakini Bwana aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatokea kama dhahabu. Wana wa Mungu, Mungu anajua mapito yako, anajua kule unakoelekea, anajua kile unachokipitia. Kubali huo mtihani. Kubali wakati wa mtihani huwa inakuwa hata mkufunzi wako aliyekuwa akikufunza, ikifika mtihani inabaki wewe na karatasi. Ambia mwenzako, mwambie wewe na karatasi. Hapo kila kitu kinakuwa silent. Usiogope wakati wa blackout ya kiroho. Kuna wakati vitu vitanyamaza kimya. Hata Yesu Kristo alipitia hiyo majira aliposulubiwa kwa masaa matatu, kuanzia saa 6 mpaka saa 9, nchi ikanyamaza kimya, kila kitu kikawa giza. Kabla ya mapambazuko lazima kuwepo na giza. Usiogope leo hii mapito unayoyapitia, usiogope kule unakopitia leo. Bwana ana mwanga kwa ajili ya maisha yako. Usikate tamaa, mapambazuko yako yanakuja. Mapambazuko yako yanapofika, Bwana atakutambulisha kwa njia yake. Haleluya. Wakati umefika. Sasa huyu jamaa ambaye anaitwa nani? Anaitwa Kain. Akamtukana Mungu, anaambia Mungu, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Nimesema hivyo kukupa mifano tofauti tofauti ili ujue watu wengi na kiburi walicho nacho. Unajua kuna viburi aina 16. Katika viburi nilivyovifanya research, kuna viburi aina 16. Leo sifundishi somo kuhusu unyenyekevu. Wakati fulani Bwana akinipa neema nitakufundisha nguvu ya unyenyekevu. Na kwa nini Mungu anatufundisha kuhusu unyenyekevu? Kuna watu wana kiburi cha mwili, yani anaangalia mwili wake vile ulivyo na umbo lake, anakuwa na kiburi kwa sababu anasema mimi ni figure 6, mwingine anasema mimi figure 3, mwingine anasema mimi figure 8. Hadi mwenzako mwambie kuna wakati wewe unapigwa mpaka hiyo figure inakuwa haina maana. Wewe unielewi? Unaweza pigwa mpaka ubaki figure 1. Mwambie mwenzako, mwambie figure 1. Unaweza pigwa mpaka ifike mahali unajipaka mafuta, mafuta hayaguzi ngozi. Unajipaka lakini bado umeparara. Unajipaka lakini watu wakikuangalia wanashindwa. Unakula kabisa lakini mwili unakuwa ni kama hauna afya, lakini kula unakula. Ni mapito. Ameweza kumwambia kiburi cha umbo. Kuna watu wana kiburi cha nyuso zao. Anaangalia uso wake anasema unapoangalia uso wangu ama rangi walionayo. Mwingine anasema mimi ni cheupe, mwingine mimi cheusi. Cheupe ama cheusi haina maana, mradi uko kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Kuna watu wana kiburi kwa sababu ya nyuso zao. Wana kiburi na vitu ambavyo wanavipitia. Wana viburi na mambo wanayoyaona. Sasa anaona kuna wengine wana kiburi kwa sababu ya vitu ambavyo wanavipatapata. Anasema mimi nina hela sijui. Ambia mwenzako, mwambie hela pasipo neema ya Mungu wakati fulani huwa inabaki kama makaratasi.
Ni watu wangapi wenye hela lakini leo hii corona imewasakama, hiyo hawawezi kufanya kitu chochote. Ni watu wangapi wenye hela leo wamepigwa na magonjwa, wanatamani hata wainue mkono lakini haiwezekani. Kwa sababu huwa inafika mahali hata unakuwa na kitanda kizuri, una hela, umenunua kitanda kizuri, lakini usingizi hamna. Unakuwa na elimu iliyo nzuri na kichwa kizuri, lakini kazi haupati. Kwa sababu kuna vitu vingine ama hujawahi ona mtu ana hela, ana nini na nini, lakini wakati fulani wakili ni Mungu anapeana. Na ndio maishani humu mjifunze kuheshimu mwenzako. Geukia mwenzako mwambie ni heshimu tu, maana Mungu ndiye aliyetuleta hapa duniani. Leo unakosa, unaweza kunidhalalisha na vile unaniona, lakini hauwezi jua maishani Mungu huwa anatumia vitu vilivyodharauliwa ili aviaibishe vyenye nguvu. Huwa anatumia vitu ambavyo unapoviangalia na wewe unaona hiki hakifai, unakiona hiki ni kama vile wewe unakiona hicho ni kiburi. Huwa inafika mahali muheshimu mwenzako, dumisha neema ya Mungu. Geukia mwenzako mwambie, mbona sisi wote tunamwabudu Mungu lakini hata kuamkiana tu hapa kanisani hatuamkiani. Yaani ukiona tu mwenzako unaanza kukereketwa ndani. Hata kuna watu wanapowaona watumishi wa Mungu hapa, kuna watu wanaona vibaya, anasema pengine mimi ndio nikokuwa mchungaji mkuu wa ile kanisa. Wewe hujawahi ona hivyo? Nalienda mahali fulani, nimealikwa mkutano. Nalipofika pale, watu wakaambiwa kuna mtumishi mmoja ambaye anafundisha sana neno la Mungu. Walikuwa wanasema Bible Concordance. Nimeingia nchi ya Ghana. Nilipofika pale wakaniambia yule mtumishi baba yao ambaye ni Archbishop alikuwa ananifahamu. Lakini mimi nikienda mahali popote pale nimejifunza, hata nikiingia hapa kama si zamu yangu, mimi naweza ingia tu hapa na nikae, kwa sababu si zamu yangu. Damu inahusiana sana na mambo ya rohoni na ya umilele kuliko mambo ya mwilini. Damu ni zaidi ya kile kinachosemwa na sayansi. Damu ni roho ama pumzi ya Mungu, ina uhai ama inabeba sauti. Haya ni maelezo ambayo ni ya mtazamo wangu. Damu ni zaidi ya kile ambayo tunasema tu maji mekundu yanayotiririka katika miili yetu, ikisukumwa kutoka kwenye moyo ama heart na kupitia mishipa inayosambazwa na hewa ya oksijeni na viini ama ambayo inaleta na viinilishe mwilini. Damu ni zaidi ya hapo. Damu inabeba taarifa ya mtu. Na ndio ukitaka kujua damu inabeba taarifa za mtu, nenda kwa madaktari. Kitu cha kwanza, hasa ugonjwa ambao ni ugonjwa ambao unatakikana ni ugonjwa wa kina, watakuambia nenda, wanaanza kuambia watapima damu. Wanaanza kupima damu, wanapima kwa sababu kumbe damu inabeba taarifa za mtu. Na ndio unaona hapa duniani kuna damu makundi tofauti tofauti. Kuna wakati fulani hata ukitaka kujua masuala ya damu yana nguvu. Kuna wakati fulani nikasikia madaktari wanatushauri wakati fulani, wakasema bwana, ili mpate watoto katika ndoa ama nini, kwa namna moja ama nyingine, watoto wasiwe wanakufa ama nini, lazima tupime damu zenu. Ndagana tujue huyu ana damu ya aina gani, huyu ana damu ya aina gani, ili hata watoto hawa wanapozaliwa, wakati fulani mtoto mwingine pengine akija kuzaliwa, kusija kutokea watoto kufa wakati wa watoto fulani, watoto kufa kabla ya wakati. Nikaja kushangaa, kumbe damu ina mambo, inabeba taarifa za mtu. Damu inabeba habari za mtu. Damu inabeba mambo mazito sana. Damu inanena. Na damu, watoto wa Mungu, masuala ya damu si masuala ambayo ni masuala ya uzima na uhai. Masuala ya damu ni masuala ya nini? Ya uzima na uhai. Ni masuala ambayo hayana mchezo. Sema, e Bwana Mungu, damu yoyote ile niliyoingiziwa katika ulimwengu wa kiroho kwa njia isiyofaa, naomba damu ya Yesu Kristo ikatakase damu yangu. Popote nilichanganyishiwa damu isiyofaa katika mwili wangu, wakati umefika. E Bwana Mungu, naomba damu yangu ipaweze kutakaswa. Damu ya binadamu inabeba pamoja nayo vitu ama sauti za kihistoria na roho zilizoko katika asili yako. Damu ya mtu inabeba vitu za kihistoria, inabeba masuala ambayo ama taarifa za kihistoria ambazo ni za asili yako. Na ndio unaona damu hii, damu ya mtu yoyote ile, huwa watu katika kila shetani akitaka kupiga mtoto wa Mungu, wakati fulani anaingia kwa damu ya mtu, anaangalia, hata anachunguza, hata shetani pia anachunguza damu.
Anapochunguza hiyo damu, anajua damu ya hawa watu kutokana na koo zao na historia zao, hawa watu damu ya kwao hawawezi kustahimili pengine masuala ambayo ni ya kifedha, pengine mambo ya uchumi yanawatesa sana, pengine hii familia damu ya kwao watu hawadumu katika ndoa, ama hawaolewi, ama wanaachika, ama watu hawa katika damu ya kwao. Shetani anajua family weaknesses and family strengths kupitia damu. Anajua udhaifu wa kila familia na anajua nguvu ya kila familia kupitia damu. Haleluya. Udhaifu wa kila familia na nguvu ya kila familia. Damu inatenda kazi mara mbili. Katika kila mwanadamu aliyoko hapa duniani kuna sehemu ambayo tunasema damu inatenda kazi mara mbili. Kuna uzuri wa damu. Uzuri wa nini? Na kuna ubaya wa damu. Kwa mfano, damu fuatilizi. Katika damu fuatilizi inayofuatia mtu kwa uzuri, kuna watu wanafuatwa na damu fuatilizi ya kipawa cha uongozi, utawala. Hata kama hajasoma, akisimama tu akiongea tu hivi, unasikia amewashawishi, mnasema tu fulani peke yake, kwa sababu ya damu ya uongozi. Hana elimu yoyote ile, ama hana, ni damu ya kuzaliwa. Damu ya nini? Kuna watu hawajaenda shule sana, lakini wana damu ya uwerevu, ana akili. Na hata wengine hujawahi ona, hata angalia waheshimiwa, kuna waheshimiwa hawajasoma sana, lakini akitoa hoja hata maprofesa waliosoma wenye uwezo sana wanaonekana wote wako knockout. Hamjawahi ona vitu kama hivyo? Kwa sababu mtu huyu ana damu ya kuzaliwa. Ameweza mwambie damu ya kuzaliwa. Kuna watu wana damu ya kuzaliwa ya werevu. Hujawahi ona hata walimu, mtakubaliana nami. Wakati fulani unafundisha mwanafunzi, huyo mwanafunzi mfumbufu, mtukutu, mkatili. Hata wakati fulani anafukuzwa shuleni, lakini ikifika mtihani unapata anagonga asilimia zote. Unashangaa huyu jamaa amepataje distinction? Huyu jamaa amepataje hivi vitu? Mpaka wakati fulani wanaona ni kama amegushi mtihani ama nini. Lakini hata mumweke afanye peke yake, unaona bado anagonga tu, kwa sababu ana damu ya asili. Kuna watu wana damu ya biashara. Damu ya nini? Damu ya nini? Yaani toka kuzaliwa. Haleluya. Watanzania mlioko hapa, mnayo habari ndugu wetu wa imani Suleiman, mabaki yake na hata kifo chake alifia katika nchi ya Tanzania. Geukia mwenzako mwambie unayo habari. Haleluya. Nenda Kilimanjaro. Wakati ambapo Suleiman alikuwa anatafutana tafutana na yule mwanamke anaitwa Sheba, katika kutafutana tafutana na wale masuria wake, hata wale masuria wake ambao walikuwa wale sijui wanawake wake 1000 na masuria 300. Kuna wanawake wa Suleiman wengine walikuwa katika nchi hizi za Tanzania. Mbona unaniangalia kwa kushangaa? Soma historia, soma nini? Mimi si mtumishi ambaye nahudumu tu, nafuatilia utafiti wa kila kitu. Je, unayo habari katika nchi ya Tanzania wandugu wanaoitwa Wakinga wana asili ya Kiyahudi? Ambie mwenzako, mwambie unayo asili, unayo habari? Hawa watu wanaotoka mikoa ya Njombe, Iringa, unayo habari? Wandugu wanaoitwa Masai wana asili ambayo ni ya Kiyahudi? Unayo habari? Wandugu wanaitwa Wachaga wana asili ya Kiyahudi? Geukia mwenzako mwambie una hiyo habari? Kama huko na hiyo habari, leo unajua. Nione sirini, nimefanya mpaka nimeenda Israeli, nimefanya mpaka nikafanya anthropology research yote, mpaka Waisraeli wenyewe wanatambulishwa, wanasema kweli wale mabaki wa Israeli. Unaye habari? Wandugu wanaitwa Wahaya, wandugu wanaitwa Wanyakyusa, wana asili ya Kiyahudi. Aya, ambia mwenzako mwambie haya. Unaye habari? Hawa ndugu mnaita Wakuria, Wajaluo, asili yao asili ya kule. Biblia inasema mtu ambaye anaitwa Suleiman alikufa karibu na mlima ulio na barafu barafu. Katika karibu na nini? Karibu na Kush. Kush ni Ethiopia. Unapoangalia Ethiopia, mlima wowote ule ambao una barafu barafu, hakuna mlima mwingine wenye barafu isipokuwa Kilimanjaro. Kumaanisha huyu jamaa alifia pale. Aya. Ukisoma hii Biblia, soma na macho ya kihistoria, soma na macho ya utafiti na kila kitu.
Ndio unaona hata ukisoma kitabu cha Kutoka utaona kuna watu wanaitwa Mushi. Wanaitwa nini? Mushi ni ukoo wa Yahudi. Haya. Soma. Soma utapata kuna watu wanaitwa Mushi. Hawa ni watu wa Yahudi. Wacha nisiende hapo sana. Ni vizuri kujua asili yako. Haleluya. Sema, e Bwana Mungu, nisaidie kuelewa asili yangu. So damu inabeba historia. Damu inabeba taarifa za mtu. Damu inabeba mambo ya mtu. Usicheze na masuala ya damu, usicheze na masuala ya nini? Na ndio leo kabla nikuombee, na dakika chache sana hapa nataka nikuombee. Nataka mtoto wa Mungu uelewe damu ina uwezo wa kunena. Na ndio unaona pale utakuwa wakati wako, nataka usome kitabu cha Yoshua 7. Unaposoma kitabu cha Yoshua 7, Yoshua 7, ukisoma kitabu cha Yoshua 7, Yoshua 7 utapata historia ya Wagibeoni. Na usome pia Yoshua 9, vile ambapo mtu ambaye anaitwa Yoshua akaingia na maagano katika watu wale, na yale maagano aliyoyafanya yakaja baadaye kusumbua watu katika uso wa dunia. Yoshua. Soma kitabu cha Yoshua 7, alafu baadaye usome Yoshua 9. Soma Yoshua 9 mstari wa kwanza pale, soma chote. Inasema wakati vifungu vichache tu pale, nasema kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima, na katika Shefala na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yani huyo Muhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hawa Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni, wenyeji wa nini? Kumbuka kule tulisoma kuhusu Gibeoni, tulisoma kuhusu nani? Gibeoni. Inaanzia hapa. Wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe. Ambia mwenzako mwambie mambo ya wajumbe haya hayaanzi leo. Ambia mwenzako mwambie mambo ya wajumbe hayaanzi leo. Ndio katika falsafa zangu huwa napenda kusema usimhukumu mjumbe kabla hujasikia ujumbe. Mjumbe hawawi. Pengine mjumbe ndiye atakuokoa, lakini wewe unajifanya wewe ni mbabe, shauri yako. Haya. Usimhukumu mjumbe kabla ya nini? Ambia mwenzako mwambie mambo ya wajumbe hayaanzi leo, yalikuwepo toka zama za zamani. Nao wakaenda. Biblia inasema lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyoyakuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, watu wakati wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe. Wakaenda na magunia makukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikukuu vilivyoraruka raruka na kutiwa viraka viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shona katika miguu yao, na mavao makuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote na chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao kuna wao wakamwendea Yoshua hata Maragoni huko Gilgali. Nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali na sija sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Fanyeni nini? Basi watu wa Israeli wakamwambia hawa hivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Geukia mwenzako mwambie, wewe ni nani? Nawe watoka wapi? Usipojua kule unakotoka, hata kule unakoelekea hautafika. Haya, lazima ujue asili yako. Lazima ujue unatoka wapi na unaelekea wapi. Watu wengi siku ambazo tunaziishi tunasema yale mambo ya wale waliotutangulia hayana maana. Jana tulisoma kitabu cha Ayubu 8:7 kwa wale mliokuwepo mpaka 12. Ayubu 8:7 mpaka 12 inasema, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Inasema tafadhali viulize vizazi vya zamani. Tafadhali viulize vizazi vya nani? Watakufundisha mambo yaliyopita. Maana wewe ni wajana tu, wala haukuna vitu hauvijui. Kuna vitu wewe hauvijui. Na ndio jana tulijiuliza maswali. Uliza maswali. Sema, e Bwana Mungu, wakati umefika.
Kila maagano fuatilizi yanayonifuatilia kutokana na yale maagano. Wana wa Mungu, kwa sababu ni somo endelevu, nataka nikuonyeshe vipengele vichache hapa, alafu tuombe kwa siku ya leo. Kabla tuombe, nitakuwa namtayarisha mama aje. Bwana asifiwe sana, kwa ajili ya sisi kutoa sadaka zetu, alafu tufanye maombi. Lakini kabla ya hapo kuna kipengele nataka kukipata hapa. Usicheze na kitu kinaitwa maagano. Maagano ni mkataba. Maagano ni mapatano. Maagano ni makubaliano. Kuna wale waliotutangulia waliingia katika mikataba ama maagano ya aina fulani. Wakasema pengine sisi tunataka, tulisoma jana ama Yeremia 44:15 mpaka 20. Yeremia 44:15 mpaka 20. Wakasema kitu, wakasema tulipofanya yale maagano, wakasema tulipata chakula, tulipata kufanikiwa, tulipata kulindwa na uovu. Lakini sisi sasa kwa namna moja ama nyingine tulipoachwa, wakasema walikuwa wanafukizia uvumba, walikuwa wanafanya mamiminiko. Waliotutangulia kuna matambiko walifanya, kuna vitu walivyovifanya. Sasa sisi tunapokuja, wakati ambapo wewe umekuja na haujapiga yale maagano, haujayashinda kwa namna moja ama nyingine, yale maagano yana uwezo wa kulipiza kisasi. Na ndio unakuja unapata kuna watu wanapata ugonjwa wa kupooza ghafla. Kuna watu kisukari kinawainukia ghafla. Kuna watu wanataka waende, baada ya kipindi fulani anasikia asma ambayo haieleweki. Asma kwa Kiswahili ndio ugonjwa gani? Upumu yako, unasikia moyo kutanuka ama moyo enlargement of the heart. Unasikia magonjwa ambayo hayaeleweki. Kumbe zile roho ambazo ni roho za maagano, ambazo wanapofanya yale maagano wanasema sisi utupe hiki na hiki na hiki, lakini pia sisi kwetu pengine ni mwiko kwa kufanya hiki na hiki na hiki. Pengine kwetu hapata kuwepo watu watumishi, pengine hapa binti zetu hawataolewa hivi na hivi na hivi, ama watu wetu hawatakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini sasa sisi tunapokuja tunakuja tu tunaanza kusema Bwana ametuokoa, Bwana amesimama pamoja nasi. Ndio kweli Bwana ametuokoa, amesimama pamoja nasi, lakini tukiwa katika bado uso wa dunia, wokovu endelevu lazima ubomoe, ukaweze kuharibu, ukaweze kufanya nini? Kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona Biblia imesema katika Isaya 29, inasema haya maagano, akasema katika mji wa Arieli, mwaka baada ya mwaka, watu sikukuu zinaporudi wakati wake, watu walikuwa na maombolezo, walikuwa na vilio, yani wanafika mahali pa kufanikiwa kwa sababu ule mji ulikuwa umehusuriwa na maagano ya aina fulani. Na yale maagano, Biblia inasema kuna sauti iliyokuwa ikitamka kutoka ardhini, inatamka kutoka mavumbini, na hiyo sauti inapotamka inazuia watu wale wasipate kufanikiwa. Ni maombi yangu mwana wa Mungu, somo la leo linatuandaa kwa somo la kesho. Kesho mwana wa Mungu, mnaelewa mtumishi wenu masomo yake huwa yanaenda hatua, ni mtaala. Kesho inatuandaa kwa somo la kesho. Somo la kesho tutaingia kwa undani sana katika hili somo. Kwa nini vijiji fulani, watu wanaotoka katika hiyo vijiji, wakati fulani wasichana wanaotoka kule, wakati fulani ndoa ni shida ama hawaolewi? Kwa nini vijiji fulani watu wanafuatwa na roho ya ulevi? Kwa nini maeneo fulani watu hata hapa Dar es Salaam utapata kuna maeneo unapata yanajulikana sana kwa vibaka, maeneo mengine yanajulikana hata uweke biashara kutoka ni ngumu, maeneo mengine yanajulikana pengine kwa roho pengine ya mambo ambayo yasiyofaa. Kila eneo ina vitu ambavyo inaikalia. Sasa hapa Arieli kulikuwa na roho, maagano ambayo yanatamka. Kwa ibada ya siku ya leo nataka tusimame kwa neema ya Mungu. Kila maagano yaliyotamkwa, ndio kisoma hiyo Ayubu 15:21 inasema sauti za utisho zi masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Sema, e Bwana Mungu, kila sauti za utisho zinazonena kinyume na maisha yangu, nipe neema Bwana ya kuzishinda. Tusome andiko la mwisho hapa. Andiko la mwisho nimlete mtumishi wa Bwana mama yetu hapa, tuongoze katika utoaji wa sadaka, alafu tufanye maombezi. Samueli wa pili 3 kuhusu maagano ya damu na vile yanafanya kazi. Samueli wa pili 3, matokeo, matokeo, matokeo. Angalia bado matokeo ya maagano ya damu na vile yanatesa watu katika eneo husika. Samueli wa pili 3:27 mpaka 30. Samueli wa pili 3:27 mpaka 30. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga kwa mkuki na watumbo huko hata akafa.
Kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake, kwa ajili ya damu ya nani? Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Angalia mstari wa 29. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Kuna vitu vinatuangukia si kupenda kwetu. Pengine kuna maagano ya damu yalifanya, yanatupata hata sisi ambao hatuna makosa. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, mtu mwenye kufanya nini? Au aliye na ukoma, magonjwa yasiyoeleweka, au mwenye kutegemea fimbo, watu ambao unasikia wanachechemea. Sikupenda. Mimi naliteseka kwa miaka 22 na magonjwa kama hayo. Naenda hivi naenda hivi. Baadaye nikakuja kugundua ninatoka kwa familia machifu, natoka kwa familia matawala, watu watawala. Kumbe katika viapo vyao na maagano yao haitaki mtu yeyote ambaye ataitanishwa na kitu ambacho kinaitwa kitu cha uokovu. Yaani wewe ukienda upige vitu vya utawala, ufanye biashara, ukue tu kwa dini zetu hizi ambazo wakati fulani hazina sana nguvu ya Roho Mtakatifu na nini na nini, hakuna shida. Lakini ingia mahali ambapo sasa unapigana vita ambavyo ni vya kimungu, utaona cha moto. Watu wana wa Mungu nilikuwa naambiwa wewe achana na wokovu wako, achana na nini na nini. Lakini alisimama nikasema, unajua kuna watu ambao huwa wanaona ukiokoka ndio umaskini unaingia. Hamjawahi ona vitu kama hivyo? Wanasema huyu ameendaenda kwa makanisa ya malokole, tutaona ndiye ameanza kuwa maskini. Nilikuwa napata shida, mandugu zangu hawataka kunisaidia, watu hawataka kunisaidia. Wanasema si hizo kanisa zenu za walokole. Lakini nashukuru Mungu, baada ya kupigana vita na kushinda katika nyumba ya baba yangu, nasikianga hata ndugu zangu wengine wamefanikiwa sana pengine kipesa na nini na nini, lakini huwa wananiita bishop. Wanasema bishop, wewe una neema iliyo kubwa sana. Hata kukiwa na vikao vya familia, wanasema chenye bishop amesema ndio mambo yanakuwa hivyo. Yaani wote wameheshimu Mungu wangu. Wote leo hii wameokoka. Wameenda wameokoka, watoto wao wamemjua Mungu. Hata mtu akiwa na tatizo wananipigia simu wanasema bishop, hapa kuna hiki na hiki. Ninaona waliokudharau wataheshimu ndugu yako, wataheshimu Mungu wako. Waliokuona haufai wataanza kuheshimu Mungu wako kwa sababu amefanya mambo. Watu wanaotegemea nini? Fimbo. Wanaotegemea nini? Fimbo. Au mwenye kuanguka kwa upanga, ajali zieleweka, au mwenye kuhitaji chakula. Wakati umefika. Hata kumbe hii kuombaomba, kumbe wakati fulani inaweza kuwa laana. Yaani kuna watu wana roho ya kuombaomba. Ambaye wanamwambia roho ya nini? Kumbe kuombaomba jamani, mtu hujaelewa kuna watu hata akuwe nacho. Yaani anasemanga tu mimi sina. Wewe, ambia mwenzako, mwambie wewe. Kumbe ni matatizo. Yaani mtu hataki kuishi. Hautaki yaani kila wakati anasema mimi sina. Hata angalia ni ile roho iliyofuata yule mwanamke katika Wafalme wa Pili 4. Anakuja mbele ya nabii Elisha, anasema mume wangu alikuwa na madeni. Akafikiria tu nabii kazi yake ni kumtandikia mikono ama kumuombea. Ule nabii alikuwa nabii mwenye hekima sana. Akamwambia nyumbani mwako mna nini? Haleluya. Yule mwanamke akaanza kusema sina kitu. Watu wengi wanapenda kusema hawana nini? Ambia mwenzako, mwambie roho ya kukosa kitu ni roho mbaya. Hata Biblia yenyewe inasema asiye na kitu atanyang'anywa, atapewa yule mwenye kitu. Aya. Sema, e Bwana Mungu, naomba unisaidie kila maagano ya damu yanayopiga afya yangu, yanayopiga hatima yangu, yanayonifuatilia nisipate upenyo, leo ninayavunja. Tunapoendelea siku baada ya siku, nitakuwa nikiwaelekeza namna ya kuvunja haya maagano. Bado ni somo endelevu. Bwana asifiwe sana. Kesho tunaenda hatua nyingine. Je, leo umepata kitu? Kabla tuanze kunyamazisha zile sauti, nataka tutoe sadaka zetu. Alafu kwa dakika chache zilizo mbele yetu tuombe kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya.